Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nimtoe wasiwasi Sheikh Juma hapa, alikuwa kila akisema anaomba radhi ya muda kuwa hakuutumia vibaya, manake siku za kawaida huwa hatui hivi. Sasa tukiwa namna hii, pamoja na mambo mengi yanayopita, lakini ni nafasi nzuri ya kukumbushana, na jambo kubwa ni yale matatu ya dua. Moja limesema unatakiwa utie nia ya al-istighnau anin nas, kutosheka na vilivyo kwa watu. Haina maana uwe maskini jeuri na kwamba wewe huna kitu lakini una kiburi, hapana. Lakini kutosheka maana yake, kwa sababu wengi hapa vijana, ni kufanya jitihada kwenye kundi la wenzako, usipigwe lebo maalum kwamba wewe ni kikosi cha mizinga, kwamba siku zote wewe ndo una shida, siku zote wewe kazi yako ni kuombaomba, yaani umeweka hiyo kuomba ndo ajira. Kwa hiyo mpaka wenzako hata ukiwapigia tu hawapokei, na unaona kwa kuwa unapata unadhani ndo sawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza juu ya maneno aliyoambiwa na malaika Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ish ma shi'ta fa innaka mayit, ishi utakavyo, lakini kuna siku utakufa. Yani hiyo ni fact, ni uhakika. Hata ujione mdogo, ujione vipi, zunguka tu, yani kaa uangalie nyuma yako, waliokufa kule hata Uturuki huko na Syria, wengine wadogo kuliko wewe. Kwa hiyo haina maana eti kwa sababu una miaka 20 ndio upo sana unajiongopea, lakini vyovyote utakavyoishi, iko siku utakufa. Kwa hiyo malaika Jibril anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiyo ndio message kaletewa ampe. Maana yake usisahau kujitayarisha na maisha baada ya kufa, na haina time, usiseme nasubiri mpaka nikiwa na miaka 50, kwa sababu unaweza kuondoka leo, hujui unaondoka lini. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, na mpende umpendaye, lakini kuna siku utaachana naye, ima yeye atakufa au wewe utakufa, mtaachana tu, hata umpende vipi. Kwa hiyo huo nao ni ukweli na ndo hakika, yani haikwepeki. Alafu mbele akasema kwamba jua sharaful mu'min, utukufu wa mu'min, qiyamuhu billail, ni kusimama kwake usiku akafanya ibada, sio kusimama usiku kusubiri mechi za UEFA. Kusimama usiku ukafanya ibada, sio ule usiku wa watu wa ibada huko kwenye kera unalala saa 6 usiku, saa 7, wala ufanyi tathmini ya ule muda wako umeupoteza kwenye nini. Lakini kilichofuata akasema wa izzul mu'min, na utukufu wa mu'min, istighnauhu anin nas. Nimerudi kwenye ile moja ya tatu, kutosheka na vilivyo kwa watu.
Usiwe mwepesi. Kama unayo 5,000 huna haja ya kumwambia mtu haki ya Mungu sina, naomba. Yaani kile ulichokuwa nacho ndo ulichojaliwa cha kwako. Panga matumizi yako kwa kile ulichokuwa nacho. Usiingie kwenye ugonjwa mbaya sana wanazuoni wameuzungumzia, kuwa unacho lakini unaomba kama huna. Wako watu mabingwa namna hiyo. Tena wakati mwingine mnaweza kugawana sawa, yaani mmefanya kama biashara, mmepata, kila mtu ana 20,000, alafu kuna wakati anasahau kama wewe ndo mligawana naye. Kwa hiyo anapoanza kukupiga zile story kuwa atoe hela kwako, mpaka unamwambia bwana, lakini si tuligawana pamoja. Ugonjwa mbaya, yani usijiingize kwenye maradhi hayo, kwa sababu kujitibu ni ngumu sana. Nazungumza na vijana, yaani usione kwamba huo ndo ujanja, kwamba unayo 10 lakini kwa sababu mwenzio katoa 5,000 unasema pale lazima nipate ile 2,000, piga ua. Ukiingia kwenye huo mlango kutoka ni tabu sana. Izzul mu'min, utukufu wa muumini, istighnauhu ani nas, ni kutosheka na vilivyo kwa watu. Kama unazo kanzu mbili na unavaa na hazina tatizo na huna uwezo sasa hivi wa kanzu ya tatu, ya nini kulazimisha kukopa ili udaiwe? Yaani kulikuwa na dharura kweli kwamba lazima uchukue hiyo ya tatu kwa kukopa ili mwenye kanzu zake akija unamwambia mwambieni sipo? Kulikuwa hakuna lazima. Na ametufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usinunue kitu wakati ule uwezo wa kile kitu huna wakati ule. Ishi kwenye ile ile level yako ile, ule uwezo ukija utafanya. Wengi katika vijana wana madeni katika sura hiyo, na wengine mko humu humu kwa sababu tu anataka Timberland mpya na uwezo hana, lakini anataka akope, anataka CK jeans nyingine na lazima anunue ya dukani sasa hivi, lakini anakopa, na akikopa mtaa ule hapiti. Alafu akija kukutana na yule mwenyewe, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana anamuomba Mungu sana amlinde na madeni, akisema Allahumma inni a'udhu bika minal maghrami wal ma'thami. Anajilinda moja madhambi, kingine madeni. Alipoulizwa kwa nini, akasema kwa sababu ukidaiwa unalazimika kusema uongo wakati wala ulikuwa hutaki kusema. Pale unapokutana na anayekudai unamwambia bwana, nilikuwa na mipango fulani, yani ikinyoka tu nimekumaliza. Lakini akikwambia uwe specific mipango gani huna, unatengeneza maneno tu. Kwa hiyo kuomba ile asili moja istighnau ani nas inatokana pia na maneno haya, kwa sababu ni jambo kubwa sana na heshima na hadhi ya mtu iko hapo. Lakini kwako kijana unayo matumizi. Huwa tunasema hapa na Sharifu kwamba kuwa kijana leo ni ghali sana kuliko kuwa kijana enzi za kina anko, sababu kijana siku hizi kuna mambo mengi, kuna madeodorant, kuna perfume zile sijui mapoison na nini, perfume moja 300,000 huko na wewe unataka, kuna hiki kuna kile, saa utaki kuvaa ya kawaida, unataka uvae designer, maanake ndo mambo unayoona kwenye ma TV mtaani. Sasa simu vile vile hutaki tena ya 150,000, kuna simu mpaka milioni 4-5, na wewe unataka ili ukionekana pahala watu waone mzee mtu pesa kaingia. Kwa hiyo ni gharama, na wewe unataka hivyo vitu. Ndio yale tuliosema jana, unataka lakini uko kijiweni pale, haiwezekani, haiwezi kuja muujiza. Kwa hiyo ili uende kule unakotaka, you have to work, ufanye kazi, ujishughulishe, na usijipangie kazi kwamba iwe ya hadhi fulani. Istighnau ani nas Unafanya kazi ya nafasi uliyokuwa nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yar'a alghanam li ahli Makka biujratin, au sehemu nyingine usema ala qararit.
Biujratin.
Mtume akafanya kazi ya kuchunga mbuzi kwa watu wa Makka. Huwa tunasema nyuma ndio zinazoitwa blue collar job hizo, kafanya Mtume. Sasa kazi ya kuchunga mbuzi na ya kutafuta na wewe hata mifuko ya bamia ukatembeza humu mtaani, ipi ndio iko chini zaidi kuliko ile ya kukaa pale kijiweni, alafu akirudi jamaa anamwambia bwana, mwamba umeua, sasa unaniachaje? Yaani hayo ndio maisha yako, wewe kazi yako ni hiyo, kuwapamba watu tu. Jana pale bwana umefanya, umeua kabisa. Sasa mbona unaondoka unaniachaje? Hayo hayawezi kuwa maisha. Kwa hiyo al-istighnau anin nas tunafunzwa hapo, kwa sababu hilo ni jambo kubwa sana. Kwenye nisfu Shaaban Yasini zetu tatu, moja nia ni hiyo, na nia ni hiyo kwenye sura hii tunaoisema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata tunaambiwa aliwapa bai'a, kile kiapo cha utii masahaba. Na hadithi kwenye hadithi ile wasema tulikuwa 70, mwingine akumbuke vizuri, anasema tulikuwa 60, 40. Moja ya kitu alichowaapisha al-istighnau anin nas. Sasa usiwe mwepesi we kijana, una nguvu kabisa, kazi yako kutengeneza saundi kwa wenzio tu kila siku, alafu unaona hayo ndo maisha. Lakini unayo mambo unaweza ukianza kuchambua mechi zilizotokea huko na nini, ushikiki. Sasa situmia skills hizo kwenye kujitafutia kipato. Kwa hiyo mimi nimetaka kuongeza hapa tu hiyo al-istighnau anin nas. Mtume alimtuma sahaba yule mmoja akamuuzie mbuzi. Yule alipokwenda Juma alikuwa kuuza mbuzi, aliporudi akarudi na nini? Sio dinari na mbuzi, mbuzi wawili. Dinari na mbuzi. Alitakiwa alete nini? Mbuzi mmoja. Lakini akaenda kule, namna alipopatana sokoni na nini, akawa na dinari na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea dua kwamba huyu ile mind ya entrepreneurship ile anayo ya kushughulika, kuhangaika kutafuta riziki ya halali. Alipofanya vile akaja na ziada, akaombewa dua. Masahaba wanasema waliomshuhudia kwenye maisha yake kwa dua ile, alikuwa yeye hata akichukua mchanga akiuza anapata faida. Wanazuoni wanatuambiaje? Wanatuambia baraka ile imo mle mle na wewe ukipita njia hiyo, kujishughulisha, usikae tu alafu unasubiri mwamba umeua. Al-istighnau anin nas ni jambo kubwa, ndio maana tumewekewa na wanazuoni tuombe katika zile yasini zetu tatu. Kwa hiyo huu basi huo ndio ujumbe wetu, tunaakhirisha majalis tukikutana, kila mtu awe kajifanyia tathmini mwenyewe. Kijana awe ana kitu anafanya, usikubali kuwa umekaa tu, usiendelee kusema oh, sasa unageuka unalaumu wazazi. Wazazi mambo yao yashakwisha, wewe sasa hivi unajitambua, na dini yetu imeweka hivyo. Yaani kuna wakati wewe huna dhambi, lakini kuna wakati wewe unawajibika mwenyewe. Sasa wewe uko tayari unawajibika mwenyewe, bado unalaumu wazee. Shughulika mwenyewe, usikubali kuwa upo tu. Na watu wanadhani ni kawaida. Wenzetu huko kwenye tamaduni zao wana utaratibu huo, wakikutana wakitambulishana, bwana huyu fulani fulani, bwana nimefurahi kukujua na nini, lakini swali linalofuata wanaulizana, what do you do for living? Unafanya nini wewe kwa ajili ya maisha yako na nini? Unajishughulisha na nini? Watu wanataka kujua. Sasa ukisema oh, nipo nipo tu, nisema hapa ninakaa na mizigo. Kwa hiyo lazima uwe na kitu unafanya. Wewe bado kijana unakaa unasema upo tu. Ndio.
Mwisho unaingia kwenye wizi, mwisho unaingia kwenye yale tena mengine ambayo hayasemeki, kwa sababu si kuna vitu unataka. Kwa hiyo kitu muhimu cha kuondoka nacho ni hicho, kwamba tumeomba dua, tumemuomba Mwenyezi Mungu, na moja tulichoomba al-istighnau anin nas, unafanyaje kutosheka na vitu vya watu. Mtume alisema sehemu nyingine, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda nas. Ukitosheka ukavipa mgongo vitu walivyokuwa navyo watu, ukawa wewe mwenyewe unapambana mwenyewe, watu watakupenda, kwa sababu sisi tuko tofauti baina ya waja na Mwenyezi Mungu. Huku kwa waja tumeambiwa la tasalanna bunayya adama haja wasali alladhi abwabuhu la tud. Usimuombe binadamu jambo, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Kwa nini? Binadamu ukimuomba sana, nini inatokea? Anakasirika. Ndio ukitokeza tu kule, sema ni kikosi cha mizinga hicho, unaona. Sasa usisubiri mpaka unyoshewe vidole. Tunakumbushana, wewe bado kijana mdogo, una nguvu, unaweza. Usichague tu, kwa sababu shida nyingine iliyopo, nasema nitauza nyanya bwana, msemo sasa mara papu na duka langu la vipodozi. Sasa hakuna maisha ya mara papu, unajiongopea tu, hakuna. Yani itokee tu muujiza, unasema siku moja nimepita barabarani, mara kadondosha pochi na nini, nimemsaidia basi kanipa 200,000. Hayo mambo ya kwenye sinema tu kule kwenye Hollywood sijui na wapi, lakini kwenye uhalisia hakuna. Lazima ujishughulishe. Kwa hiyo tubebe hii, tuifanyie kazi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanasikiliza maneno na wanafuata yaliyokuwa mazuri. Tuweke azma ya kufanya yale ambayo yana manufaa kwetu. Najua nimechukua muda mrefu, kuna watu wanaona ninawachelewesha sana kwenye mambo yanayofuata, lakini wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مرحبا باليتيم خير.